Karibu Gairo. Majina yangu naitwa Felix Shaibu Mbepi, ni mhandisi wa wilaya ya Gairo na kaimu idara ya miundombinu. Naomba nikupe maelezo mafupi ya mradi wa hospitali ya wilaya ya Gairo kwa kutumia picha na ramani. Kushoto kwako Mheshimiwa Rais ni mpangilio wa majengo yote ya hospitali ya wilaya ya Gairo pale itakapokuwa imekamilika, na inajumuisha majengo yapatayo 29, na katika majengo haya yaliyoko hapa 16 tayari yameshakamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 3 na milioni 565. Kati ya hizo bilioni 3 na milioni 565, bilioni 3 na milioni 490 ni fedha kutoka serikali kuu na milioni 75 inatoka mapato ya ndani. Naomba nikuonyeshe sasa yale majengo ambayo yameshakamilika kutoka kwenye hii layout ambayo tupo. Eneo hili ndio ile barabara kuu ambayo inaingia eneo la hospitali ambayo tumeingia nayo, tumeingia kupitia hapa na tulipo ni hapa Mheshimiwa Rais. Hili ni jengo la emergency au EMD, kwenye picha ni hili hapa na hili hapa. Lakini hili hapa ni jengo la OPD wagonjwa wa nje, nalo limeshakamilika, ambalo huku ni hili hapa na hili hapa. Lakini kuna jengo la maabara hili hapa limekamilika, na huku tayari liko hapa. Na jengo hili Mheshimiwa Rais ni jengo la mionzi ambalo nalo limeshakamilika, huku linaonekana hivi. Na hili hapa Mheshimiwa Rais ni jengo la upasuaji, nalo tayari limeshakamilika na huku linaonekana hivi. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni hili hapa ambalo ni jengo la mama na mtoto limeshakamilika, na huku ni hili hapa. Na jengo hili Mheshimiwa Rais ni jengo la wodi ya watoto nalo limeshakamilika kati ya yale 16, na huku halijaonekana. Jengo lingine Mheshimiwa Rais ni hili hapa ambalo ni wodi ya upasuaji wanawake, na hii ni wodi ya upasuaji wanaume nalo limekamilika. Lakini jengo hili ni wodi ya wanawake magonjwa ya kawaida ambao hawajapasuliwa, na hili ni wodi ya wanaume wale ambao hawajapasuliwa. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni jengo la utawala ambalo ni hili hapa, na jengo lingine lilokamilika ni jengo la kufulia liko hapa. Jengo lingine ambalo limekamilika ni jengo la kuhifadhia dawa liko hapa. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni jengo la mochwari au la kuhifadhia miili ya maiti hili hapa. Na jengo lingine ni nyumba ya mtumishi imejengwa moja ambayo ni 2 in 1, tunaita 2 kwa 1, inabeba familia mbili kwenye nyumba moja, iko hapa. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi naomba nishukuru serikali yako kwa kuijali halmashauri ya wilaya ya Gairo.
Ni moja ya kazi kubwa na nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi. Kama mnavyofahamu, Gairo walikuwa tu na kituo cha afya ambapo kilikuwa hakina miundombinu mizuri, lakini miundombinu ya kutosha. Kwa hiyo Rais Samia tunaona hapa Gairo kwamba leo atakuja kuzindua hospitali hii ya wilaya, ambapo hospitali hii kwa kweli tunaweza tukasema imekamilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia huduma za upasuaji kwa ajili ya kina mama wajawazito zinapatikana hapa. Watu hawatakwenda tena Morogoro mjini au Dodoma kwa ajili ya kufuata huduma za upasuaji. Lakini pia kuna huduma za x-ray ambazo zipo katika hospitali hii ya Gairo. Na tukiangalia kwa kweli kwa mkoa mzima wa Morogoro, Rais Samia tulikuwa na digital x-ray 0, hatukuwa hata moja. Leo tuna digital x-ray 8 ikiwemo hii ambayo tumeifunga katika hospitali ya wilaya ya Gairo. Kwa ujumla kwa kweli wana Gairo sasa watapata huduma bora, ikiwemo za kupata ushauri wa daktari, huduma za uchunguzi wa magonjwa pamoja na huduma za dawa. Nikiangalia tu takwimu zangu, kwa mfano dawa, 2021 bajeti ya dawa kwa wilaya ya Gairo ilikuwa ni milioni 375. Rais Samia ameongeza mpaka milioni 500 na Tisa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani Rais Samia anatekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kuboresha na kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi. Changamoto ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ni ugharamiaji wa huduma za afya. Huduma nzuri ziko hapa. Kwa hiyo Watanzania wengi bado hawajajiunga na mifuko ya bima ya afya. Kwa hiyo hilo ndio jambo tunaenda nalo ili kuwawezesha wananchi sasa kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Na mkakati mzuri ni kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Lakini jamani, Rais anakuja.
Mbunge amesema, waziri wa TAMISEMI amesema, lakini swala la maji hawakulizungumza. Sasa ninaambiwa kwamba ndani ya jimbo hili serikali imeleta bilioni 34. Bilioni 34, mikataba imeshasainiwa na kazi imeanza ya kuhakikisha Gairo inapata maji. Kwa hiyo changamoto ya maji tayari inafanyiwa kazi.